Nikiamua nikubadilikie na badilika, sio naongea kwa kuchekacheka hapo ukawa unaniona mimi ni mtu wa kawaida. Mimi nuksi, mimi mbaya sana. Pesa haiwezi kurudi. Yaani swala la pesa kurudi sahau, kwa sababu tulifanya biashara. Nimekuletea mtu mpaka hapa kwako. Kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiongeza ni wewe. Alafu binti, mapenzi hayalazimishwi. Wewe mwanamke mzuri, tafuta mwanaume wa hadhi yako uweze kuendana naye kwenye maisha. Acha kuchukua chukua machokorao mtaani. Nioni.
Nashukuru mjomba.
Nashukuru wewe.
Domi, nifungulia hao mbwa.
Ah bana wewe.
Domi, nifungulia hao mbwa.
No miacha. Wewe.
Yaani huyu mjomba huyu. Pesa yangu imeenda, mwanaume kanikataa.
Mama, unajua kuna kitu unakosea sana mama yangu yani. Alafu ukiangalia dakika za mwisho kuna mtu ndo msaada kwetu. Hivi imetokeaje mpaka unafikia hatua unamchukia mtoto wa watu? Yule nesi ni mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kukusaidia wewe. Hebu angalia afya yako ya sasa hivi na ya zamani. Amekusaidia katika namna moja au nyingine. Ni mtu muhimu kwetu, anastendia kila kitu, anakuja hapa mama anakuuliza hali, anaacha kazi zake huko anakuja hapa kukujulia hali wewe. Hebu fikiria ni mtu aina gani utampata wa namna hiyo. Kama upo odini anapokuja kukuangalia daily, yani anakuja kuja kwa ajili yako. Hebu acha kumchukia mtoto wa watu mama bwana. Mimi ninachokwambia kuanzia sasa hivi yule mtoto acha kumchukia. Aje akustendia vizuri kwa sababu mimi wewe ukiwa fresh ndo hata mimi mwenyewe nakuwa na amani na maisha yangu.
Hivi kwa mawazo yako mimi nafikiri namchukia yule binti? Eh? Mimi yule binti simchukii. Tena ninampenda kuliko unavyodhani. Isipokuwa mimi nalinda uhai wenu. Maana huo ukaribu wenu utakuja kukuletea kifo wewe pamoja na yule binti. Sasa wewe unaona ni vizuri mtoto wa watu akafa kwa ajili yako wewe? Eh? Kwani ukikaa naye mbali kutakuwa kuna shida gani? Mimi niko radhi anichukie, hata wewe ukitaka nichukie. Ila napambania uhai wenu.
Alafu mama mimi nishakwambiaga kitambo tu yani. Kuhusu mimi kuhusu kufa, wewe usiwaze. Mimi nipo na bado nitakufa, nisipokufa na hicho nitakufa na malaria, nitakuja kugongwa na gari, nitakuja si kufa na ukimwi, si nitakuja kufa na kaswende. Hivyo vyote vipo vinaua watu. Sasa mimi nione kifo kitu cha ajabu vipi mama bwana? Alafu mimi nakustendia wewe. Mimi hata nikifa wewe bado ukiendelea kuishi, baridi tu mama yangu yani.
Afu acha kuniongelea habari za kihuni. Mimi ni mama yako. Nachoongea mimi naongea kitu sahihi. Twahili naongea kwa mara ya mwisho. Sitaki mahusiano na yule binti. Sitaki mahusiano na yule binti.
Lakini mama.
Sitaki, usiongee wewe. Mimi ni mamako, nimeongea na nimemaliza. Ala.
Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado lisimamia, nilipotaka kupina linkalipia, ukisema mwanangu hakuwa wijue tamu na chungu.
Naomba unisikilize vizuri.
Tusalimiane basi kijana wangu. Leo shikamoo hakuna, leo umenichoka eh? Umenizoea?
Heshima yako mzee.
Asante.
Sasa mzee.
Hiyo heshima yako naitikiaje kwanza? Maana unakutana na mtu heshima yako afu cha kuitikia hatujafundishwa. Maana tunajua shikamoo marahaba. Haya, umeniambia heshima yako. Naitikiaje? Nipe jibu lake.
Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Hivi mzee, wewe unanifanya mimi mtoto mdogo sasa anayetambaa, asiyejua chochote wala haelewi chochote kinachoendelea. Yaani mzee umefikia hatua ya kunitapeli kabisa. Unanipeleka kwa mganga feki. Mzee, yaani mimi nimekutana na yule bwana kwa macho yangu namuona hivi. Alafu sio kwamba amekoma na sio kwamba amechizi. Yaani yule jamaa amenipiga mikwara hiyo. Hivi mzee, mtu anachomwa panga anataka kunichinja mimi barabarani.
Kijana, hivi unajua wewe kinachokutesa ni aina ya imani yako ambayo unaamini. Haya mambo yalivyo sio chumvi kwamba uitie jikoni muda huo huo uonje wewe imekolea. Haya mambo yalivyo sio Asumani Pembe kwenda kutungua nazi arudi na madafu. Haya mambo yanahitaji subra. Ndio maana tumeambiwa tutulie. Mimi hivi unavyoniona hapa, mimi nimetoka kwa mganga hapa kwenda kumuuliza, bwana vipi, mbona muda unazidi kwenda sioni mabadiliko? Mganga ananiambia jamani, sio chumvi mzee, umri huo wewe hujaelewa haya mambo yalivyo, yanahitaji subira. Hapa chuma kimeshatumwa kiko angani kina rotate hivi, jini anazunguka na kila akienda anamkuta yule jamaa kavuta bangi. Unajua kumroga mvuta bangi ni kazi mno. Dawa ile inachelewa kuingia kwa sababu kuna muda wanatembea na mifupa ya nguruwe, kuna muda yani wanakuwa wana majanaba, wana najisi, majini anawaogopa.
Mzee, hata kama bwana, unajua mimi mwenyewe naumia. Mzee, umechukua pesa yangu. Unajua mpaka nimefika hatua nimekuja kukufuata wewe, mimi nilikuwa nataka unipe pesa yangu. Yaani ukinipa ile pesa yangu, tuachane kabisa na hayo mambo, kwa sababu nimeshaona kama vile haiwezekani mzee.
Kwani wewe hujasoma shule kiendacho kwa mganga akirudi? Kitu kiende kwa mganga alafu kirudi.
Mzee, yule sio mganga, yule ni tapeli. Ingekuwa mganga ya mambo yangeshakuwa tayari yametiki.
Hebu tupe muda, tupe muda. Masa hapa anaongea kwa wakala wake, tupe muda. Tuache siku tatu, tuache leo na kesho siku tatu, tuache. Kama haijafanikiwa, mimi nitakurudishia pesa yako. Na ikifanikiwa, nahitaji pesa yangu. Kwa sababu wewe sio mwaminifu kwenye pesa na una pressure. Ikifanikiwa, ahadi yangu ya milioni 1 naihitaji pale pale. Ukimwona nakuja kuchukua pesa yangu.
Mzee, hebu nisikilize. Mimi nilishakwambia endapo hii issue itakaa vizuri, hiyo milioni sio tatizo kwangu. Lakini mzee, tukienda mbele tukarudi nyuma, mimi naumia.
Twende mbele tu, tusirudi nyuma. Hii nyuma mwiko. Wewe twende mbele tu, achana na mambo ya nyuma. Yule kijana lazima awe chizi.
Unacheka nini ya?
Kiongozi, sio kwamba anacheka ni vizuri, lakini mwanangu bi mkubwa analeta zeshen. Hilo ni changamoto. Kwa sababu masuala hayo ni ya kizamani. Kwa nini alete kwa sasa hivi? Sasa hivi ni kisasa zaidi. Haya masuala ni ya kizamani. Kwanza naomba niulize. Shi mwenyewe ni yule nesi au kuna mwingine?
Ya, ni yule nesi.
Hata mimi nisingetoboa. Alafu naomba nikwambie kitu. Laana au lazi zipo. Yaani zipo mwanangu. Lakini mpaka umkosee bi mkubwa, yani pakubwa, ndio utapata laana. Yani umpiga mangumi nini, kazingua, piga nini, mabapa manini. Akinanili, hapo fuse lazima zikatike hapo. Hapo mwanangu hapo. Yaani baya na zuri yote hujui. Lakini kuhusiana na swala hilo la mahusiano mwanangu, mimi nimebrace. Hakuna ubaya wowote mwanangu. Mwanangu ishi. Du anampunga yule pale, yuko vizuri, msomi, nesi, tena alikuwa anamsaidia mpaka bi mkubwa mwanangu. Sasa unataka ufeli wapi? Hakuna laana hapo kaka. Kiongozi, hakuna laana, changamkia fursa. Bila kuchelewa mwanangu. Bila kuchelewa. Ama kweli kwenye miti mingi hakunaga wajenzi.
Tunu. Tunu. Tunu we. Tunu tafadhali usifikie huko Tunu. Wewe sio kunifanyia haya Tunu. Tunu, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Tunu, kumbuka mimi naumia. Naumizwa na hiki unachokifanya Tunu. Tunu, naomba unifungulie basi hata dakika moja tu tuzungumze Tunu. Naomba unifungulie tafadhali. Mapenzi yananiumiza mimi. Mimi naumia kwa sababu yako. Yaani nimeshindwa kufanya kazi, nimeshindwa kufanya chochote kwa ajili yako. Fungua basi tuongee. Fungua mlango tafadhali. Mimi sikutegemea kama unaweza kunifanyia hivi. Yaani sijawahi kufikiria kama unaweza kunifanyia hivi Tunu. Mimi nimekuwa kama chizi. Nimekuwa sijielewi Tunu. Nimeshindwa kufanya lolote. Tunu, Tunu, fungua basi.
Oya vipi? Vipi?
Nsela, si unaulizwa? Sikiliza Nsela, hatupotezi hapa. Kama una vitu vyako sijui vihela hela sijui vinini, kama una simu weka hapo chini.
Oh, sikia unachoambiwa au?
Uchidachi walio wanye. Wewe Nsela, sikiza. Takuharibu sasa hivi, utaharibu sura sasa hivi Nsela.
Oya. Saula basi. Hivi we ni kiziwi, ni bubu. Usitake tumwage damu hapa. Tutakupoteza sekunde tu. Oya. Oya. Hizi sura ni kaburi mwanangu. Hatutaki kukufanyia kibaya. Saula kila kitu.
Tunu. Tunu. Ina maana kweli umeamua kuniacha kwa sababu ya yule jamaa? Umeamua kuniumiza kwa sababu ya yule mshikaji Tunu? Tunu, mbona mimi nimeshakubali kama ndio nimekosea, lakini naomba unisamehe. Naomba uniwie radhi. Nimekuja ili tuyamalize. Nimekuja tuzungumze yafike mwisho. Nakuomba unisamehe. Nakuomba Tunu. Tunu, fungua! Tunu! Ah! Tunu we! Lakini nakwambia hivi, mimi sikuachi. Tunu, mimi sikuachi. Mimi siwezi kukubali kukuacha. Mimi nakuachaje? Yaani mimi nimekuwa kama chizi eti Tunu, unaona? Fungia hivi. Mimi naumia.
Unanielewa eh?
Oya msela, changamka kama mtoto wa kiume, toa vitu weka chini hapo, changamka.
Oya, oya, kwanza simama, simama. Simama, simama. Simama. Oya. Simama, simama.
Ma.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni kwenye maisha yangu, kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye. Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda linkalipia,